Yatoke kwenu, mkamtengenezea Bwana. Amen. Mkamtengenezea Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mahali tumesomewa, that is 1 Samuel chapter 7 verse 3 and 4. Ilikuwa sauti ya nabii Samueli.
Amen.
Na wakati huu Waisraeli walikuwa wanatawaliwa na Wafilisti baada ya kufanya dhambi, na ni vyema tujue watu wa Mungu ya kwamba Mungu anachukia dhambi, na Mungu anachukia dhambi vibaya sana.
Amen.
Hata kama ni watu wake huwa anawaadhibu.
Amen.
Hawa walikuwa Waisraeli, lile tunajua ni taifa teule la Mwenyezi Mungu, wakafanya dhambi.
Yes.
Baada ya kufanya dhambi, Mungu akawapeana kwa Wafilisti.
Amen.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Mungu akawapeana kwa Wafilisti. Hii ni ishara ya kuonyesha ya kwamba Mungu anachukia dhambi.
Yes.
Akawapeana kwa Wafilisti na wakatawaliwa kwa muda mrefu.
Yes.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Akawapeana kwa Wafilisti wakaanza kutawaliwa.
Amen.
Hawa ni watu wa Mwenyezi Mungu,
Yes.
Waisraeli. Mungu akawapeana kwa Wafilisti sababu ya dhambi, lakini baada ya kutawaliwa kwa muda wakaona yale mambo mabaya wanapitia, wakawa wanapitia hali ngumu sana
Yes.
Amen.
sababu ya utawala wa maadui zao.
Yes.
Amen.
Wakalilia Mwenyezi Mungu.
Yes.
Wakati walilia Mwenyezi Mungu, Mungu akasikia kilio chao, akatuma nabii anaitwa Samueli.
Hey.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Akatuma nabii Samueli, naye nabii Samueli akaambia watu wa Israeli.
Amen. Yes.